Pale. Haleluya. Yaani natamani siku moja wewe mwinjilisti, siku moja tupeleke basi pale. Sio tunakwenda huku nje ya mji tuna. Nipeleke pale katikati kwa Waarabu wale na Wahindi wale na mitajiri ile. Yes, inapendeza. Mambo waone vitu wanatokea wapi? Kule Mkarambati, kule mwisho wa dunia, kule. Na misukule yao tunaitoa kwenye maduka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa karibu mhubiri. Wakati anakuja sasa mpigie makofi mazito mazuri. Frank yuko wapi hapo? Ehe, wakati anakuja na mbwembwe nzuri, mrefu mrefu huyu kama Masai. Ehe, ruka kama Masai. Hey, kama Masai. Karibu karibu karibu, lakini wewe sio Masai, si ndio? Wewe sio Masai, ila Masai siku hizi wanaokoka bwana. Wanatema ndimi. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Ulingo ni wako.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa neema ya Mungu tumepata kibali chake jioni ya leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya mkutano. Ninazidi kukualika mahali hapa kwenye viwanja vya JCC, na wewe ndugu yetu ambaye uko jirani unaisikia sauti hii, endelea kutufuatia wakati tukiingia kwenye neno la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi kwa ambao hawanifahamu kwa majina, ninaitwa Frank Fabian Malagi, ni mkazi wa hapa hapa Boko Mnemela na ni mtumishi wa Mungu tukitumika katika kanisa la JCC mahali hapa Victory Center kwa mchungaji Chukumbuji. Haleluya! Basi tumshukuru Mungu tunapoingia kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema yako tena hii ambayo Bwana umetujalia siku nyingine, wakati huu na wasaa huu ambao Bwana umetupatia kibali kwa mbele zako kwa ajili ya ujumbe wako wa siku ya kwanza mahali hapa. Niliyesimama mbele zako Bwana, ukanitumie kama chombo tu. Chochote kile cha kwangu Bwana ninakiweka pembeni, na uweza wako Roho Mtakatifu na mwongozi yako na mafuta yako Bwana, kwa ule ujumbe ambao umenipatia jioni ya leo Bwana, ukaushushe kama ambavyo unavyotaka mwenyewe. Katika Kristo Yesu Baba ninaomba na kushukuru. Amina. Jioni ya leo tuna ujumbe wenye kichwa kinachosema utosherevu uko ndani ya Yesu Kristo pekee. Utosherevu uko ndani ya Yesu Kristo pekee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo unasema utoshelevu uko ndani ya Yesu Kristo pekee. Na maandiko ambayo tutakayoenda kuyasoma jioni ya leo ni yale yanayopatikana kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 3, tutatembea mpaka ule mstari wa 29, tutaluka, tutadokoa kidogo mstari wa 39 mpaka 42. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Utoshelevu uko ndani ya Yesu Kristo pekee. Yamkini wengine wanatafuta utoshelevu kwa namna tofauti tofauti, kwa namna mbalimbali, wakitafuta namna ya pombe ambayo yamkini watapata utoshelevu, lakini hakuna utoshelevu ambao umepatikana mara yuko. Haleluya! Lakini jioni ya leo ni ujumbe mzuri ambao Bwana ametupatia akituambia ya kwamba utoshelevu hakuna mahali popote unapopatikana, sio kwenye pombe, sio kwa madada poa, sio kwa wakaka poa, sio mahali pengine popote isipokuwa ni kwa Yesu Kristo pekee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4, nitaanzia ule mstari wa 3, tutasogea mpaka ule mstari wa 29 na tutaruka baadhi ya mistari hapo mbele. Haleluya! Ninataka nikupatie maandiko haya kwa sababu tupo uwanja wa nyumbani, hatuna pressure ya kukimbizana kwenda wapi. Kwa hiyo tutaenda taratibu ili kusudi tunapoanza kushika kasi tunajua tumechomekea wapi, tunaingilia wapi, tunaenda kumalizia sehemu gani. Haleluya! Yohana Mtakatifu sura ya 4 ule mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwayo Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yabubujikayo uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba yuko Yerusalemu, huko Yerusalemu ni mahali tupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Nitaruka tena mstari wa 39 mpaka wa mstari wa 42. Mstari wa 39 maandiko yanasema, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ambayo yamkini umeshasikia mahali, Yamkini ndio mara ya kwanza unaisikia hapa, lakini ninaomba utege sikio lako makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hii ni habari ambayo inafahamika kwa jina ya habari ya mwanamke Msamaria. Na tunapozungumza habari ya Samaria, Samaria ni mji ambao ulikuwa katikati au uko katikati ya jamii ya Wayahudi, lakini pia upande wa pili kuna jamii ya Galilaya au mji wa Galilaya. Mahali hapo katikati kulikuwa na mji ambao unaitwa Samaria. Kutokana na harakati au injili alikuwa akifanya Yesu mahali alipokuwa kule Uyahudi, kulitokea tafulani na wale Mafarisayo, na ikamlazimu kuweza kutoka mahali hapo na kuipeleka ile injili mahali kwingine, na huko kwingine ni mahali ambapo ni pa Galilaya. Lakini ili kusudi afike Galilaya, kulikuwa na njia mbili za kuweza kupita. Njia moja ilikuwa ni ya kupita mashariki mwa Yordani, lakini njia ya pili ilikuwa ni lazima apite katikati wa mji wa Samaria. Njia ya kupita kuelekea kupitia mashariki mwa Yordani ilikuwa ni fupi na inaweza kufikika, lakini njia ya kupitia huku Samaria ilikuwa ni ndefu na ilikuwa na changamoto nyingi, kwa sababu mji wa Samaria ilikuwa ni jamii ambayo ina conflict au haiko sawa au ina magomvi na jamii ya Wayahudi kutokana na historia iliyokuwepo baada ya wana ya hawa Wayahudi au wana wa Israeli kupelekwa Ashuru utumwani baada walioyatenda, na hatimaye kuingia Waashuru katika jamii ya Wayahudi, ikatengeneza kizazi fulani ambacho ni chotara. Na hicho kizazi chotara, baada ya Wayahudi kurudi nyumbani mwao, wakaikuta ile jamii tayari imeshakuwa na imetanuka. Kwa hiyo ikawa ni jamii ambayo ni hasimu kwao. Na ndio maana mahali popote pale ukisoma kwenye maandiko habari ya watu wa Samaria na hao watu wa Wayahudi walikuwa ni watu wa jamii mbili tofauti ambao walikuwa hawapatani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikupatie picha ya kusudi tunapoelekea ujue tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapozungumza kati ya Wayahudi na Wasamaria, zilikuwa ni jamii mbili ambazo zilikuwa zina magomvi, na hata njia ya kuweza kupita Samaria kwenda katika mji wa Galilaya ni lazima hao watu wa Yahudi walikuwa wanaenda kwa tahadhari kubwa, na lazima wawe kikundi cha watu ili kusudi waweze kupita salama, kwa sababu hiyo njia ilikuwa ni hatarishi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ndani ya njia hiyo kulikuwa na kitu kimoja cha thamani sana. Ndani ya hiyo njia, japokuwa ilikuwa ni njia ambayo ni ngumu, japokuwa hiyo njia ilikuwa ni hatarishi, japokuwa hiyo ngumu, watu wengi wa kutoka Uyahudi kuelekea Galilaya walikuwa wanaikwepa, lakini Yesu pamoja na wanafunzi wake, hiyo ndio ilikuwa njia ya kuweza kupita, kwa sababu hawakuangalia ugumu uliokuwa kwenye hiyo njia, hawakuangalia changamoto zilizokuwa kwenye hiyo njia, lakini waliangalia kwenye hiyo njia, pamoja na ugumu wote uliokuwepo, kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni wa thamani sana katika hiyo jamii ya Wasamaria. Kwanza kwenye jamii yake yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye tayari jamii imemtenga, tayari jamii inamuona ni mtu ambaye hafai, tayari inamuona jamii huyu ni mtu ambaye ametoka kwenye ustaarabu wa jamii ya Kisamaria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana huyu mwanamke tunayemsoma mahali hapo, ulikuwa ni wakati fulani wa majira ya mchana, mchana mida ya saa 6. Hiyo mida ya saa 6 huyu mwanamke anatoka nyumbani kwake anaelekea mahali pa kisimani, lakini unapoangalia mahali hapo haumuoni akiwa na mtu mwingine yoyote, alikuwa ni yeye kama yeye, kama ambavyo tunavyojua kwenye jamii zetu, unapotoka nyumbani kwenda kisimani lazima unakuwa na shosti, si ndio jamani akina mama? Unaenda na mama fulani au unaenda na binti wako fulani, mkienda mkipiga story mbili tatu, mkisindikizana kwenda kisimani. Haleluya! Lakini huyu dada, huyu mama tunamwona alikuwa peke yake akielekea kisimani. Maana yake hata wale mashosti ambao yamkini angeenda nao anapiga umbea mwili mitatu, waenda wanamung'unya ubuyu kidogo kidogo kuhusiana na mama fulani, juzi ameenda mahali fulani, ikaenda ikarudi dera lake likachanika. Hizo habari tena hakuna kupiga naye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukiangalia namna alivyoishi huyo mwanamke, aliishi maisha ya upweke kwenye jamii. Yamkini hata namna ya kwenda kuomba chumvi kwa jirani ilikuwa ni shida. Yamkini hata kwenda kuomba dera kwenda kwenye shughuli, kwenye zile shughuli. Unajua madera sometimes tunazimana. Tunatokelezea kidogo. Hakuwa na shosti ya kwenda kumwazima dera. Kwa nini? Kwa sababu katika jamii yake tayari kwa ni mtu ambaye amekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa neema ya Yesu Tambua ndani ya Samaria, japokuwa njia ya kuweza kuingia Samaria na kutoka ina uhatarishi mwingi, lakini alijua ndani yake ya kwamba kwenye hapo hapo kwenye shida nyingi kuna mtu ambaye ana shida za kutosha na hakuna namna ya kuweza kumtoa isipokuwa ni mimi mwenyewe Yesu. Lazima nifike ndani ya Samaria na nikutane na huyo mama na nimweleze ya kwake ya kumwambia na aweze kusimama kwenye kusudi lake. Na hapo ndipo Yesu aliweza kutoka katika mji alipotoka wa Uyahudi akielekea Galilaya, akipitia hiyo njia hatarishi. Na mahali hapo ilikuwa ni mida fulani ya mchana, mida ya saa 6. Ninafikiri hawa jamaa mahali walikotoka walitoka katika mazingira ambayo sio mazuri. Yamkini kuna kiporo usiku walikibakiza, lakini waliondoka bila kula. Haleluya! Kwa sababu mida ya saa 6 fulani hivi tunaambiwa hawa tayari watu wana njaa ya kutosha, na ikabidi Yesu amwache mahali kwenye kisima, na hicho kisima tunaambiwa ni kisima cha Yakobo ambacho alimwachia urithi mtoto wake Yusufu pamoja na jamii yake. Mahali hapo Yesu alikaa akatulia turi, akakaa akatulia turi, akakaa akatulia turi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wake wakarudi wakaelekea mjini kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula, chakula ambacho ni cha mwili, chakula ambacho ni cha matumbo haya, chakula ambacho cha kuweza kuwapatia nguvu kuweza kutembea kutoka safari waliokuwa wakitoka na kuelekea mahali walikuwa wanaelekea. Lakini Yesu katika kutulia kwake alikuwa anatafuta mazingira fulani ya utulivu. Unajua kuna mazingira inabidi yao ya utulivu ili kusudi kupeleka habari ambayo ina utulivu. Si tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Yaani kuna mazingira inabidi yao ya utulivu ili kusudi kuongea habari za utulivu na mtu ambaye tayari ameshapoteza utulivu. Haleluya! Na mahali hapo sio mahali pengine, ni mahali ambapo ni kisimani. Kama unavyojua kisimani kuna kaupepo fulani kabaridi baridi, kana puliza puliza hivi, kama umezungukwa na maesi, lakini ni maesi fulani ambayo ni natural, yani ni maesi fulani ambayo ni ya, yani ni ya asili. Yesu akatulia mahali pale, akatulia turi. Wanafunzi wake wameondoka, wametafuta chakula, wameenda kutafuta chakula cha mwili. Mwanamke Msamaria na kandoo kake, mama wa watu anakuja kisimani akiwa peke yake, yamkini anajiimbia tu nyimbo, yamkini anajiimbia tu nyimbo taratibu taratibu, na kandoo kake kadogo akielekea kisimani. Lakini mahali hapo pa kisimani, yeye kwa mawazo yake, kwa akili zake, alikuwa anafuata maji, maji, maji kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kuogea, kwa ajili ya matumizi mengine kadha wa kadha, kwa ajili ya kuondoa kiu ya mwili. Lakini mahali hapo kisimani siku hiyo alikuwa ametembelewa na mgeni. Kwenye kisima hicho kimetembelewa na mgeni, na huyo mgeni sio mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye yeye huyu Yesu ndiyo maji, maji, maji ya uzima. Haleluya! Yale maji ambayo ni ya ukweli, yale maji ambayo ni halisi, ambayo yakiingia ndani ya mtu hakuna namna ya kiu ambayo inaweza ikabaki, hakuna namna ya takataka inaweza ikabaki. Kama tunavyojua maji yana matumizi mengi, lakini pamoja na kuondoa uchafu, maji yakiingia mahali husika hakuna uchafu utakaobaki, hakuna kiu ambacho kitakachobaki, hakuna makorokoro na matakataka atakayobaki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, moja ya tabia ya huyu mama, moja ya tabia ya huyu dada alikuwa ni kirukaruka. Unajua kirukaruka? Yeye alikuwa kirukaruka, au kwa jina lingine alikuwa ni mdangaji, au kwa jina lingine kama unavyoyajua wewe, alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na mahusiano ya watu tofauti tofauti. Sababu alizokuwa anazifanya au zinampelekea kuwa na mahusiano ya watu wengi kwa wakati mmoja hatuzijui, kwa sababu hatujaandikiwa mahali hapa. Yamkini alikuwa ni sababu ya ugumu wa maisha, hatujaambiwa kama alikuwa ni watoto. Yamkini alikuwa na familia huyu mama, yamkini amezalishwa, ametelekezwa na familia yake, lakini namna ya kuweza kupata mahitaji kwa ajili ya watoto, watoto waweze kupata uniformu, waweze kupata michango midogo midogo ya shule, waweze kupata chakula. Yamkini alitafuta kwa njia ambayo sio sahihi, kwa namna ya kuweza kuuza mwili wake kupata mahitaji ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini ilikuwa ni tabia yake tu, kwa sababu hatujaambiwa kama sababu iliyokuwa inampelekea kuwa na hii tabia ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo mengi ambayo yamefichika huko nyuma, hayo yote hatujui. Lakini tukiangalia kwenye jamii zetu, kuna watu wengi ambao wamejikuta wakiingia kwenye tabia ya kuwa na tabia kama hii ya kidangaji kwa sababu kadha wa kadha. Mwingine ni ugumu wa maisha ambao umemkabili na hatimaye akapoteza uelekeo. Anaona tumaini la kuweza kusaidika, kuweza kupata pesa ya Maisha yake ni kwa ajili ya kujiuza, apate pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watoto, apate pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake, apate pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yake, apate mahitaji ya kuweza kupata chakula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini kwa bahati mbaya sana, njia aliyokuwa anaitumia sio sahihi, na njia ambayo ni sahihi, ambayo ndio njia ya ukweli ya kuelekea mahali ambapo ni sahihi, kuweza kutatua shida na tatizo la kila namna yoyote, limefika mahali pale pa kisimani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie mpendwa, sikia nikwambie mwana Mkarambati, sikia nikwambie mwana wa hapa Boko Mnemela. Huyu dada, huyu mama, baada ya kufika pale kisimani akakuta handsome boy moja hivi amekaa ametulia, amevuta pozi moja matata sana, akapiga hesabu, ehe, ewa hapa sasa nimeokota dodo kwenye mlimao. Haleluya, nimeokota dodo kwenye mlimao. Hili ni bonge la buzi, hili ndio buzi la kuchuna, tena linaonekana limetoka mjini mjini, hili litakuwa nazo nyingi. Lakini sikia nikwambie, haya mawazo yake yalikuwa ni wrong kabisa, haya mawazo yake yalikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu Yesu amekuja kwa sura nyingine, kwa sababu Yesu amemtembelea kwa namna nyingine, kwa sababu Yesu amemwijia katika sura na namna ambavyo hakufikiria ndani ya kichwa chake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yamkini naongea na mama mmoja jioni ya leo, yamkini naongea na dada mmoja jioni ya leo, yamkini naongea na kijana mmoja jioni ya leo. Umefika hapa kwenye mkutano, lakini umekuja kwa namna ambavyo hujui imekuwaje kuwaje, lakini tayari umefika, na hiyo tayari ndio kisima cha Yakobo ulipotulia, na hapo ndipo kisima cha Yakobo ulipotulia. Tulia, tulia, tuli, tuli. Kuna maneno mazuri ambayo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ambaye amekutoa mahali ulikotoka, amekuleta mahali hapa pa mkutano. Ana ujumbe juu yako, ana neno juu yako, ana neno juu yako. Tega sikio kwa makini, muda sio mrefu, muda sio mrefu, neno lako na jibu lako la shida na tatizo lote uliokuwa nalo linaenda kutatulika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maongezi yakaanza, maongezi yakaanza. Dada wa watu tayari ameshajipanga, yamkini kama ameshapiga ule wanja wake, si unajua ule wanja yaani unaenda hivi halafu unabinuka hivi, yaani unaenda halafu unabinuka, si unajua yaani kuna uwanja wa kawaida au kuna uwanja wa kichokozi. Yaani uwanja wa kichokozi unapitiliza hivi. Haleluya! Ili kusudi ukiuona kijana ambao hujielewi, lazima mapigo ya moyo yaende puta puta, lazima mapigo ya moyo yaanze kwenda mbio, kwa sababu umeona kitu cha tofauti machoni mwako. Lakini sikia nikwambie, Yesu akiwa na miaka michache tu, sikia nikwambie, Yesu alikuwa na miaka michache sana. Yesu ameondoka duniani akiwa na miaka 33 na nusu. Kwa hiyo ina maana alikuwa na umri mdogo zaidi yangu. Yaani mimi ni mkubwa kwa Yesu wakati huo. Kwa hiyo Yesu alikuwa bado ni handsome kabisa. Yesu alikuwa bado ni kijana mbichi, bado ni kijana ambaye anayevutia, ana mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yake, amekaa ametulia mahali pake, mahali pale ametulia kabisa, tuli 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 tuli. Binti ya watu anakuja na kidumu chake, anafika mahali pake. Yaani kama ninamuona ujue, yaani kama ninamuona, ingelikuwa ndio siku za leo, huyo dada angelikuwa amepiga yale madera yale, si unajua yale madera ya kumodoa, yani linapigwa dera hivi alafu linaenda linamodolewa, linashuka, linachora mwili kama ulivyo, si unayajua, au inaongezewa na mpasuo. Haleluya! Yote hayo kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya biashara. Si unajua biashara lazima uionyeshe kama unauza, si ndio? Kama ambavyo unavyowajua wadada wa mahali hapa Boko, wadada wa mahali hapa Mkarambati, na huko huko unavyowajua ambavyo wanavyotengeneza miili yao kuweza kuonekana inavutia, kwa sababu wanafanya biashara ya kuvutia wateja, kama biashara zingine ambazo zinapokuwa zimewekwa kwenye package nzuri ziweze kuonekana zinavutia, na wenyewe wanatengeneza mazingira katika miili yao kumodoa hizo nguo zao na kuvaa nguo ambazo hazieleweki kwa ajili ya kuonyesha biashara wanayouza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, walikuwepo waliokuwa wanafanya hiyo biashara na wakafika mahala wakaona kwamba hiyo biashara haifai, hiyo biashara haina maana, hiyo biashara hailipi. Badala yake kuna biashara moja ambayo ni bonge la mchongo ninaokupa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini huyo dada wa watu alikuwa ameyabusti, si unajua wanavyoyabusti. Si unajua wanavyoyabusti. Yamkini dada wa watu amejipanga ameyabusti kwa ajili ya kumuonyesha huyu handsome boy ili kusudi ashituke, kwa sababu ameshazoea yale mabuzi ambayo ameyachuna hapo Samaria vya kutosha.
Na hatimaye anaona sasa hapa soko kama linaelekea kuisha, hebu nitembelee na huko kisimani, yamkini kuna wageni wengine wanapita pita huku, nitatengeneza biashara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie, Yesu baada ya kuondoka aliwacha wanafunzi wake, na wanafunzi wakazaa na wanafunzi, wanafunzi nao wakatuzaa sisi. Sisi ni chapa kamili ya Yesu. Wewe njoo na mitego yako unavyojua, njoo na vyakubana vyako unavyojua. Wewe njoo umeyabusti mpaka yamebustika, hakuna anayeshituka, tunakuangalia kama nyanya mbovu. Haleluya! Kawauzie washamba wenzako huko, kawauzie washamba wenzako. Wajanja tuliookoka tunajitambua, tunajielewa. Hakuna cha kuuziwa nyanya mbovu, hakuna cha kuuziwa nyanya mbovu hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Sikia nikwambie mwana mkarambati, sikia nikwambie mwana wa boko. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Dada watu wamejikoki, dada watu wamepaka wanja, dada watu wamejimodoa, ameyabusti na kila mitego yote. Bwana Yesu ametulia mahali pale tuli, anajua wewe ndani yako kuna pepo moja ambayo ni pepo la ukahaba limekuvamia ndani yako, na leo lazima lichomoke, na leo lazima litoke, na leo lazima uwe uhuru. Na katika kuwa uhuru utakuwa huru kweli kweli, hakuna chembe ya ukahaba utakaobaki ndani yako. Na baada ya kuchomoka huo ukahaba ndani yako, wewe ni mtumishi mkubwa, wewe ni mwinjilisti mkubwa, ni lazima uipeleke injili, lazima uipeleke habari njema mahali pa Samaria. Kuna watu ambao wanatakiwa kupona mahali pa Samaria, kuna watu wanahitaji msaada mahali pa Samaria, kuna watu wanahitaji sauti yako, upeleke ujumbe ndani ya Samaria, watu wakaweze kuokoka, wakageuka njia zao, wakabadilisha mwelekeo wao, na hatimaye wakamfuate Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mwanamke mmoja mahali pale pa Samaria aliweza kuzungumza na Yesu, na sisi jioni ya leo mahali hapa tunazungumza na wewe kama wachuri na watumwa wa Yesu Kristo. Tumekuletea habari njema ambayo hiyo habari itakubadilisha hizo habari zako na kuwa habari nzuri, na kupitia hizo habari nzuri kuna watu wengine wazuri utawapelekea habari nzuri na watakuwa wazuri zaidi ya hivyo walivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maongezi yakaanza mahali pale, maongezi yakaenda, maongezi yakaenda, maongezi yakaenda. Lakini sikia nikwambie, Yesu akamwambia ya kwamba, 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 unanisikia? Yaani akamwambia ya kwamba, akamwambia hivi, mimi, yani mimi ambaye unaniona mahali hapa, ya kwamba mimi ndiye maji ambayo hayo maji umeyaijia hapa, hayo ni photocopy. Hayo maji ni photocopy. Hayo maji ambayo umeijia mahali hapa pa kisimani kwa namna ya nia mbili, kwa ajili ya kuteka maji na kutafuta wateja wako, vyote hivyo viwili havina maana. Lakini unaniona mahali hapa, mimi ni maji, na hayo maji ni yale ya uzima ambayo yakiingia ndani ya mtu, yakiingia ndani ya mtu yanaondoa kila namna ya kiu, yanaondoa kila namna ya takataka, yanaondoa kila namna ya makunyanzi na kumweka huru. Na hicho kiu alichonacho ndani yake kitazaa kitu kinaitwa chemichemi, na hizo chemichemi zinachuruzikia kuelekea uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo jibu lilikuwa ni baada ya huyu Yesu kumwomba maji, ya kwamba ninaomba maji niweze kunywa, ninaomba maji niweze kunywa. Lakini huyu mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, wewe na mimi hatuchangamani, mimi na wewe wala hatusalimiani, mimi na wewe hatuombani chumvi, iweje leo uje uniombe maji mimi tena? Yesu akamwambia ya kwamba sikia wewe mwanamke, sikia wewe dada, ungejua unazungumza mahali hapa, ungejua karama ya Mungu, ungejua karama ya Mungu, ungejua karama ya Mungu. Na ukisoma kwenye kitabu cha Biblia, kwenye Biblia ya Kiingereza inasema karama ni gift, yani ni zawadi, zawadi ambayo imeletwa na Mungu mwenyewe kutoka mahali pa mbinguni na ikashushwa duniani, kwa sababu zawadi inatoka kwa namna ya upendo, ni kwa jinsi ambavyo Mungu alivyotupenda sisi.
Kwa jinsi ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aje kwetu atukomboe ili kusudi tutoke kwenye mazingira ambayo tulikuwa tumeingizwa kutokana na ile asili ya dhambi, na hatimaye kuturudisha mahali pa bustani pa Edeni, na hatimaye tukaweza kuishi maisha ya milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana! Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo zawadi ambayo tunazungumza jioni ya leo ni habari ya wokovu, ni habari ya wokovu, ni habari ya wokovu, ni habari ya wokovu. Hakuna zawadi iliyo na maana, hakuna zawadi iliyokuwa na thamani, hakuna zawadi yenye thamani kubwa kama wokovu. Mpendwa, nikwambie, lakini watu wengi hawajui, watu wengi hawatambui ya kwamba kuna thamani kubwa, kuna zawadi ya thamani kubwa kama wokovu. Na ndio maana watu wengi wanachukulia poa, ndio maana watu wengi wanachukulia kawaida, kwa sababu ndani ya wokovu namna yoyote ya shida, namna yoyote ya tamaa za mwili, namna yoyote ya makunyanzi kwenye maisha yako lazima ikae kando, lazima ikae kando. Lakini haishii mahali hapo tu, bado kuna mahali fulani inakupeleka kwenye chemichemi, na hiyo chemichemi sio nyingine, chemichemi inayobubujikia kwenye uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akamwambia jambo la pili. Jambo la kwanza alimwambia ya kwamba ungelijua karama ya Mungu ambayo ni jwala la wokovu. Lakini jambo la pili alilomwambia kwamba ungejua unayezungumza naye hapa, yaani ungejua unazungumza naye hapa ya kwamba yeye ndio maji, yeye ndio maji ambayo ukimunywa hakuna namna ya kiu ambayo utabaki nayo. Yule mwanamke alikuwa anazungumza na kufikiria kwa namna ya kibinadamu, lakini Yesu alikuwa ameenda extra mile. Yaani Yesu alikuwa ameshahama, ameenda kwenye ulimwengu wa roho, anamzungumzia habari za ulimwengu mwingine, azungumza naye habari za kwingine. Mwanamke bado anashangaa, mwanamke bado anajiuliza ya kwamba mimi nilijua hili ni buzi la kuchuna kama mabuzi mengine, bali niambia mambo mengine tena, mambo ambayo mimi sijafikiria. Lakini ikafika mahala akaona kwamba huyu jamaa mbona kama anakuja kuja hivi, kama anakuja kuja hivi, kama atanipatia maji ambayo atanifanya mimi nisipate kiu, maana yake ni eu, yaani kiu itakuwa imeondoka. Lakini kama hivyo pia zitakuja kisimani tena, shida za kuja kisimani zitakuwa zimekoma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, sio habari za kwenda kisimani, sio habari za kiu ya kibinadamu. Hiyo ni habari ya kutoenda kisimani cha mahangaiko na mateso na kwenda kwa waganga wa kienyeji ambako unaendaga siku zote, kwa kina Karumanzira unakoendaga, hautaenda tena, hautaenda tena, na shida za kunigwanigwa na shida za kuhangaishwa usiku, za kulala na viatu wakati jamani, jamani, haya yote mahangaiko hayatakuwepo tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kina mama mnawahi kupika. Wacha tumalizie kidogo, wacha tumalizie kwa ufupi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe Mkarambati. Bwana Yesu asifiwe wana Boko Mnemera na wana mkutano wote. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, baada ya yale mazungumzo kati ya Yesu Kristo na yule mama, ikafika mahali wakafika kwenye ajenda moja hivi, ajenda ambayo ya kumuuliza ya kwamba nenda ukamuite mume wako, nenda ukamuite mume wako. Lakini huyu mama alimwambia ya kwamba sina mume, sina mume. Akamwambia umejibu vema kabisa, yaani umejibu vizuri kabisa. Kama ni watoto wa shule ningekuwekea very good, yaani kabisa kama onyeshe na mzazi, kwa sababu hao wote ambao uliokuwa nao hao watano wote hao sio waume wako, wale ni waume za watu, yale ni mabuzi na wala sio mume. Haleluya! Akamwambia umejibu vizuri, akamwambia very good, hao sio waume, hao ni waume za watu na hao ni mabuzi na wala sio waume. Haleluya! Kama ambavyo kwenye jamii zetu hakuna waume, kuna magumegume, hakuna waume, kuna mabuzi, tena ni mambuzi yanayochunwa. Haleluya! Tena yanachunwa mchana kweupe yakiwa na akili zao timamu, kwa sababu kuna wanawake ambao wamefanya biashara ya mbuzi, sijui ni mbuzi mtu, sijui ni mbuzi nini, ya kuyachuna chuna hayo mambuzi mbuzi, ya kuyachuna chuna kwa sababu hajielewi. Haleluya!
Sikia wewe buzi, sikia wewe mbuzi, sikia wewe buzi, sikia wewe mbuzi, mtu ambaye unachunwa na akili zako timamu, hakuna haja kuendelea kuchunwa. Ninakuletea solution jioni ya leo ya kwamba kuchunika na kuchunwa basi ifike mwisho, uje mahali pa Yesu ambapo ni mahali pa utoshelevu wa kila kitu, kila namna ya kiu, kila namna ya shida, kila namna ya makando kando ulionayo yatakaa sawa. Haleluya! Bwana Yesu, huo umbuzi mbuzi ukome, huo ubeberu beberu ukome kwenye familia, ukae utulie na familia yako. Na wewe mama fulani, wewe ambaye unatembea na baba fulani, hebu ukome, ukome, ukome. Huyo ni mme wa watu, ana familia wanamtegemea, ana watoto wanamhitaji. Achia huyo mme wa watu, usimfanye kuwa buzi na mbuzi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Baada ya ile ajenda akaona huyu mbuzi, nilikuwa nafikiria mbuzi, kumbe ni chata nyingine. Hii ni level nyingine. Huyu ni mtu kama nabii fulani hivi. Huyu ni kama nabii ambaye anakuja kuja, lakini sio kama wale manabii wa siku hizi, si unawajua? Hata kama hujibu lakini unawajua wale manabii wa siku hizi ni tofauti na huyu nabii. Akamuuliza swali ya kwamba tunajua ya kwamba nyinyi Wayahudi mnaabudu mahali fulani, mahali pa Yerusalemu, kwenye hekalu ambalo Bwana ameelekeza, lakini sisi wa Samaria kutokana na conflict iliyokuwepo au iliyopo tunaabudu mahali pengine, ni kwenye mlima fulani. Yesu akamwambia ya kwamba wakati sasa unakuja na sasa wakati upo ya kwamba waabudu halisi wanapaswa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Hakuna haja ya kwenda Yerusalemu, hakuna haja ya kwenda mlimani, hakuna haja ya kwenda kwenye hiyo mwezi wa 12 mnaendaga kule, na hata mnaenda kusalimia. Mwezi wa 12 kule mnakwenda kuna nini? Sio wewe unaenda kusalimia. Nazungumza wale wanaendaga kuna nini mwezi wa 12, si unawajua? Hey. Akamwambia ya kwamba mahali pa kuabudu ni mahali pamoja tu, ni katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pa ibada ni mahali pamoja, kwa sababu Mungu ni roho na amepaswa kuabudiwa katika roho na kweli, sio kwa mganga wa kienyeji, sio kwenye hiyo mizimu yenu, sio mahali pengine, sio kwenye makorokoro, sio kwenye viambatanishi, sio kwenye mambo mengine huko, isipokuwa ni katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo panapofanyika ibada ambayo sio ya roho na kweli, ambayo imeambatanishwa na makorokoro, ambayo haina utukufu wa Mungu, sikia nikwambie mwana wa Mungu, kote huko umeliwa kekundu, mahali kote umepotea, kote huko umeenda chaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaweka mambo wazi. Yesu akaweka mambo wazi ya kwamba mahali panapotakiwa kuabudu ni mahali ambapo ni katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatimaye huyu dada wa watu akapiga hesabu ya kwamba haya mambo yote ambayo huyu mtu ambaye ninamwona ni nabii katika maisha yangu amenieleza mambo ya ukweli, kinachotakiwa ni kukata shauri, kinachotakiwa ni kuchukua hatua, kinachotakiwa ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo inatakiwa nipeleke habari ambayo ni njema, na hii habari inatakiwa niipeleke mahali pa nyumbani kwangu, mahali pa jamii yangu ya Samaria, nipeleke habari njema ya kwamba kuna mtu mmoja amesema habari zangu, ambaye huyo yamkini ndiye Kristo wa Nazareti, ambaye mababu zetu, ambapo kwenye vitabu vya manabii tumemsoma ya kwamba ametabiriwa atakuja wakati fulani. Sasa ndiye yeye, sasa ndiyo yeye. Akapeleka habari za Kristo Yesu katika mji wa Samaria, akawakuta ndugu zake, akakuta jamii yake, akakuta watu wa Samaria, akawapasha habari za Yesu Kristo ya kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye nilidhani ni mbuzi, ambaye nilikuwa nimezoea kama mabuzi wengine, kumbe hii ni chata nyingine, na ameniambia mambo ya ukweli, na nimegundua ya kwamba huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu twendeni tukashuhudie, twendeni mkasikie wenyewe. Watu nyomi wakashuka.
Watu nyomi wakateremka mahali pa kisima pa Yakobo, wakamkuta Yesu amekaa ametulia, akawapiga injili, akawachapa injili, akawachapa ile kweli, pamoja na uhusiano mbaya uliokuwepo, lakini wakamwomba akae kwa siku mbili, na akakaa mahali pale, akazidi kufundisha, akazidi kuelekeza, akazidi kufundisha, watu wakazidi kuelewa kweli, watu wakazidi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ile biashara yake ya udangaji, yule mama akaiona haina maana. Yamkini kuna wanaume ambao walimlipia kodi ya nyumba, yamkini kuna wanaume walimpatia pesa ya chakula, yamkini kuna wanaume walimpatia pesa ya kusukia, yamkini kuna wanaume walimpatia pesa ya chakula na mambo mengine na mahitaji na mavipodozi kama yote, lakini ikafika mahali akaona yote haya hayana maana, haya yote ni cha mtoto, yote hayo ni potelea pote. Hao wakina waume wa watu, wewe wakina baba fulani nendeni kwenu, wewe fulani wa kwa fulani nenda kwenu, mimi sikutaki tena, nimempata mwanaume mmoja na yeye sio mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia leo huyo ndiye Bwana kwangu, huyo ndiye utoshelevu kwangu. Kila kitu ninajua nitapata, kila kitu ninajua nitapata, kila namna ya utoshelevu nitaupata kwa Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa ninamalizia, ninakwambia ya kwamba mtu yoyote anayesikia sauti hii, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, hakuna namna yoyote unaweza ukapata utoshelevu katika maisha yako. Haiwezekani kupata utoshelevu kwa namna yoyote kwenye maisha yako nje ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna ambao umepewa ruhusa ya kuoa wanawake wanaotaka, lakini bado ndani ya hao wanawake kadhaa walionao, na bado wanachepuka, na bado wanachepuka, kwa sababu ndani yao hakuna Yesu wa kuweza kuwa control na kuweza kuelekeza mahali pa kwenda kuelekea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani kupata utoshelevu. Yamkini wewe umekuwa ukihangaika kutafuta pesa, kutafuta mali, umeenda mpaka waganga wamekupatia masharti magumu, umeua watoto wako, umeua wazazi wako kwa ajili ya kupata pesa, lakini hatimaye unaona wote ni upuuzi. Umeua watoto wako, lakini bado unataabika na hizo pesa ambazo unafikiri kwamba ni pesa, kumbe ni kiini macho. Umeua ndugu zako, umetoa kafara nyingi, lakini bado ni mahangaiko, kwa sababu unatafuta utoshelevu ambao uko nje ya Yesu. Hakuna namna ya utoshelevu, sio kwa mali, sio kwa mwili, sio kwa pesa, nje ya Yesu Kristo. Haleluya! Mahali popote ulipokimbilia, yamkini umekimbilia kwa waganga, umepigwa na umepigika, umepigwa kipapai, umepigwa si kimwembe, si umepigwa kimchungwa, umekimbilia kwa waganga. Sikia nikwambie, huko kwa waganga hakuna chochote utakachosaidika. Kimbilia kwa Yesu peke yake, njoo kwa Yesu peke yake, njoo kwa Yesu peke yake. Mahali hapo ndipo utakaa turi, mahali hapo ndipo utakaa turi, mahali hapo ndipo utapata utoshelevu juu ya shida zote, sio magonjwa, sio shida mbalimbali, sio mahitaji yako, yote yatakaa revo, yote yatakaa sawa, yote yatakaa sawia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali hapo, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tukiwa tunaenda kumaliza. Simama kwa miguu yako, tukiwa tunaenda kumaliza. Yamkini uko mahali hapa na unasema, mtumishi, nimesikia ujumbe huu wa jioni ya leo, na mimi nimeamua kuchange direction, nimeamua kubadilisha uelekeo. Njia niliyokuwa ninapitia nimesota kwa muda mrefu, na sasa ninakubali kumfuata huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Shida zangu zote nizisahau, kiu yangu yote ya kila namna nisahau, nimkimbilie huyu Yesu, nimkimbilie huyu Yesu. Na ninajua yamkini Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako, kama huyu mwanamke ambaye alionekana ni mdangaji mtaani, lakini kumbe alikuwa ni bonge la mtumishi. Ndani yake alikuwa na uinjilisti wa kutukuka, na ndio maana alienda kuleta kijiji kizima, kijiji kizima kiliokoa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye jamii ilimuonekana hana maana, ambaye jamii ilikuwa imemkataa. Yamkini wewe ndugu zako wamekukataa, yamkini wewe jamii imekukataa, imekuona hauna maana, lakini sikia nikwambie, kuna mtu mmoja anaitwa Yesu ambaye anaweza kubadilisha hatima yako na kuweza kukaa kwenye kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini umebeba ufanyabiashara mkubwa sana ndani yako, lakini shetani anataka kuupoteza.
Yamkini umebeba utumishi mkubwa ndani yako serikalini, lakini shetani anataka kuupoteza. Yamkini umebeba utumishi wa Mungu mkubwa ndani yako, lakini shetani anataka kuupoteza. Yamkini wewe ni mama, umezaa, umebeba kitu cha maana ndani yako, mithili ya Rahabu aliyokuwa amebeba ukoo wa Yesu ndani yake, lakini shetani amejua umebeba kitu cha thamani ndani yako, na shetani anataka kupoteza, na shetani anataka kupoteza. Jioni ya leo nimekuletea habari njema ya kwamba mahali pa kukimbilia ni sehemu moja tu, ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye atakayekurekebisha na kukufanya ukae sawa sawa katika kusudi lile ambalo Mungu amekuitia. Haleluya. Yamkini kwa mahali hapa na unasema mimi sasa ninataka kuchukua maamuzi, ninaamua kuokoka siku ya leo, ninaamua kuchukua hatua kama yule mama aliyechukua hatua kuachana na zile biashara zake zote, kuachana na yale mambo yake yote, kwa sababu amepata habari njema. Na wewe yamkini uko mahali hapa na unasema kwamba mimi leo ninafanya maamuzi, ninafanya maamuzi. Piga hatua mbele, piga hatua mbele, sogea mahali pa mbele, sogea mahali pa mbele, sogea mahali pa mbele. Yamkini na wewe mahali ulipo ambaye haupo katika viwanja hivi, lakini unaisikia sauti hii mahali hapo ulipo, nitaenda kukuongoza sala ya toba, nitaenda kukuongoza sala ya toba, na mwishoni tutaenda kumaliza na maombi. Haleluya, haleluya. Mahali popote ulipo, unapoisikia sauti hii na umesema kutoka ndani yako ya kwamba mimi leo ninafanya maamuzi, leo ninachukua hatua, haya maisha yamenichosha, huu mwendo umenichosha, na sasa najisalimisha kwa Yesu. Fuata na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo umelileta kwenye maisha yangu jioni ya leo. Na mimi Bwana, na mimi Yesu ninalipokea na ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mwanao. Amen. Kwa kusema sala hiyo umeokoka tayari. Njoo mahali hapa tukupatie maongozi juu ya namna ya kukulia wokovu. Shetani asikubabaishe kwa namna yoyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mkaribisha mchungaji kwa ajili ya kutuachia baraka na maombi machache yaliyoko mbele yetu.
Tufunike macho wote. Funika macho. Ukiwa umesimama nisikize kwa makini. Tumeomba sala ya toba kwa mtu ambaye anataka kuokoka. Wewe ambaye unasema leo ni mara ya kwanza nahitaji kuwa tofauti, nimeamua kabisa moyoni mwangu, nimesikia Injili kama mwanamke alivyosikia akaona utofauti wa Yesu na watu wengine, na mimi leo nataka utofauti ndani ya maisha yangu. Inawezekana unaabudu, una dini, una kila kitu, lakini Yesu hayuko ndani mwako. Wasamaria walikuwa wanaabudu, lakini walikuwa wanaabudu miungu ambayo sio Mungu sahihi, na ndio maana walikuwa wanaishi maisha ambayo si matakatifu. Lakini jioni ya leo unaweza ukabadilisha historia ya maisha yako. Sogea mbele tukuombee. Wewe ambaye unasema kuanzia leo nimeamua kuokoka, nisimame, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, tukuombee. Sogea mbele. Haya, unasema ninaumwa na shida, nahitaji maombi, sogea mbele. Changamka, tunataka tufunge. Haya, watu wote naomba tusogee mbele. Kanisa zima tusogee mbele, watu wote tusogee mbele, sogea mbele, tufunge kwa maombi. Watoto sogea, sogea, sogea watu wote. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi Mahali pa juu. Yes. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Weka. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Naomba sound. Funika macho yako. Yeah. Washa mic. Waya hiyo. Anzisha mara moja.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu, palipoinuka. Wewe ni mfalme. Nakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu, palipoinuka. Wewe ni mfalme. Nakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Umeketi, umeketi mahali pa juu, palipoinuka. Wewe ni mfalme. Nakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu, palipoinuka. Wewe ni mfalme. Wewe, ni kila kitu kwangu. Wewe, ni kila kitu kwangu. Wewe, ni kila kitu kwangu. Nakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna
Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako Bwana. Asante kwa ajili ya siku yetu ya kwanza ya mkutano. Bwana Yesu, tunakushukuru. Ninasema asante kwa kila mtu ambaye Bwana amepata nafasi ya kuwepo mahali hapa Bwana kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Ninaamini kuanzia leo kuna vitu vinaanza kuumbika ndani ya mtu. Bwana, fanya msaada, fanya Bwana ndani ya watu wako Bwana, neema yako ya kutosha kuokoa. Mfalme, ikaumbike ndani ya kila moja. Asante Bwana, ninaachilia kila moja mikononi mwako tunapoondoka mahali hapa Bwana, kwa ajili ya baada ya kesho. Roho Mtakatifu ukatusaidie, tunatamani siku ya kesho ikawa tofauti, miujiza ikatendeke. Bwana, watu wakaokoke, watu wakafunguliwe, neema yako ikachiliwa kwa wingi mahali hapa. Asante kwa kila aliyefika akiwa mgonjwa akaondoke akiwa mzima. Asante kwa aliyefika akiwa amekata tamaa, Bwana akainuliwe, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa siku nzuri ya kesho ya Jumamosi, tutakuwa na siku nzuri. Ninaamini Bwana kesho kuna vitu utafanya mahali hapa, ni kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo. Kesho naomba tuwahi, tuanze mapema.